Ile kazi ulionipa kuhusu mama yake West, nilienda nyumbani kwao nikamkuta mama yake West. Na ulipofika kama unavyomjua yule mama anachamba chamba sana umbea. Nilichoamua nikamchoma choma na visu, ila sijaacha ushahidi wowote. Inaonekana kama yeye mwenyewe ndo kajiua.
Safi sana. Nimependa, umetenda. Kiukweli umenifurahisha sana. Kiukweli Rukia, wewe ni binti ambaye katika kundi langu nakukubali sana na nimekulea katika misingi ya ukatili. Kwa hiyo na sasa naiona roho yako ya ukatili. Kiukweli umenifurahisha. Na vipi kule New Africa Hotel kwa Rashidi bwana Chidi Knowledge ulikutana naye?
Nilifanikiwa. Nilipeleka kwanza mzigo, ndio nikaenda kwa mama yake West.
Safi sana. Sasa kuna kazi nataka nikupatie, kazi ya ziada. Kwa hiyo muda wote, saa yoyote nitakujuza. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo kuwa tayari kwa hilo.
Sawa.
Sawa.
Leo nimekuja kutoa mzizi wa fitna kwa sababu ni muda mrefu sana ulikuwa unahitaji kujua habari za Ansi, Ansi anaishi wapi. Sasa naweza leo nikakufurahisha kutokana na habari nitakazokupa. Nahisi naweza kusema nafahamu Ansi anapoishi.
Kwa hiyo ulikuwa unajua na ulikuwa unajua kabisa, ulikuwa unanificha eh? Siku zote hizo, leo umeamua kunifungukia ukweli.
Hapana, ni tofauti na ulivyonielewa. Nilikuahidi kwamba nitakusaidia kwenye kila jambo, kila hatua mpaka nijue Ansi anaishi wapi. Kwa kweli nilikuwa sifahamu, lakini leo nimempata mtu ambaye atakupa direction yote, location ya Ansi anapopatikana. Kuna dalali mmoja anaitwa Dalali Momo, yeye ndo anayejua Ansi anapatikana wapi. Kwa hiyo ukimpata yule, kila kitu kuhusu Ansi utakifahamu, na naamini utakutana naye ili mmalizane. Kwa hiyo naweza kukupatia namba yake, utamtafuta mwenyewe kwa wakati wako.
Mikazo.
Namba hii hapa. Nimechoka sana, nahitaji kupumzika. Naweza nikaenda?
Sawa, unaweza ukaenda.
Uwe na siku njema.
Dongwala.
Mkuu.
Hii silale.
Sawa sawa.
Nahitaji huyo dalali apatikane.
Yeah. Ni nani? The Hunter. Yeah. Nimetoka mbali, vifusi na vumbi, macho juu ya lengo, siwezi rudisha
Natokea sasa hivi. Nahisi ndo nyie. Viongozi. Samahani jamani, nimechelewa sana. Unajua kule mbali sana. Lakini akijaribika kitu mimi kote kwangu hapa. Ndio namba yako ye? Asi ni save kabisa. Shaka familia, unajua siku nyingine tunaweza tukaonana tena. Sababu kama bahati mmekuja muda mzuri, kuna nyumba imejengwa. Ule mwenye nyumba ataka mpangaji. Yaani kama bahati mna kuzindua. Hata hela nyingi tu mshua. Ataka miezi mitatu 50,000. Yaani hajawahi hata kuingia mtu, yeye ndo kuzindua yani. Sebleni, rangi safi kabisa. Simbodi, geti, parking, matajiri. Alafu sio kusikia ngoma nguo ile moja ile. Kibao kuna kimoja. Ngoja sasa 2000 nye. Nyie umri wenu unaonekana ni 80 kule 70. Kuna nguo ya kibao kimoja miaka ya 90 90. Geto langu ushakupata ile. Ehe, basi ile bonge la house yani. Kuna bustani. Sasa si tuondoke tuanze na hiyo.
The The hunter, the hunter.
Mimi kwani nyie kina nani nyie? Mimi naomba mnisamehe jamaa. Naomba mnisamehe. Kama kuna kitu chochote nimewakosea, please naomba mnisamehe. Mbona mimi mtu safi tu, swala tano kila mtu ananijua, nimewakosea nini eh?
Oya we. Dalali Momo. Dalali maarufu hapa mtaani. Unaifanya kazi yako vizuri sana. Hongera kwa hilo. Ila kuna kitu kimoja nataka leo unifanyie confirmation. Tunaomba tupeleke Ansi alipo.
Wallahi Mungu ananiona mimi. Kuna mtu msimfahamu kakaangu. Simfahamu. Hapo utakuwa umenifanyisha. Sisi madalali tupo wengi pale. Na kila mtu wateja anakuja wengi. Si unanielewa kakangu? Labda atakuwa dalali Shabani huyo. Ndio maana huyo.
Oya we.
Mimi simjui kaka. Mimi simjui kweli, simjui. Labda mtu amenifananisha.
Kwa hiyo humjui Ansi yuko wapi? Hujui aliko. Si ndivyo? Hujui Ansi yuko wapi?
Namjua.
Unatupeleka au tupeleke?
Nakupeleka namjua, namjua Ansi, namjua, nimempangisha mimi mwenyewe. Tena sio chumba. Mtaa na ujua, mtaa. Mimi mwenyewe ndio nilompeleka. Ila naombeni kitu kimoja. Naombeni simu niwapigie hata ndugu zangu wajue sehemu ambayo mimi nilipo kweli.
Dongwala. Kwani mafuta bado yamepanda bei?
Ameshuka sasa hivi.
Yameshuka? Lete mafuta.
Sikia. Usifikie huko mjomba. Kwa sisi tunaweza tukaongea.
Nyamaza.
Tunaweza tukaongea. Mimi nawapeleka. Lakini naomba mnihakikishie usalama wangu. Mimi na familia na watoto sita nanitegemea.
Kiromo.
Na mkuu.
Tuendelee tupeleke Ansi alipo.
Tembea. Naona kama katoka, lakini anarudi, anarudi. Lazima arudi hapa. Hapa ndo nilipompangisha chumba hiki hiki. Hiki hiki. Kweli wallahi Mungu ananiona. Hiki. Unaona mjomba eh? Unaona kufuli eh? Katoka, unaona? Yaani hajatoka muda la nini? Katoka sasa hivi.
Jamani, vipi ugeni hapa? Kuna nini kwani?
Ah, bora nilivyokuona mama mwenye nyumba. Huyu ndo ni mama mwenye nyumba, ndo mimi ambaye nimemleta mpangaji hapa. Yule mpangaji ambaye nilimpangisha hapa. Jomba wana shida naye. Hawa hapa. Wote hawa.
Kuna shida naye Ansi?
Sasa naona hapa kufuli. Sasa sijajua kaenda wapi au katoka sasa hivi.
Ansi ametoka. Kwani nyie kina nani?
Sisi ni ndugu zake.
Ndugu zake? Wewe una ndugu yake?
Mama mwenye nyumba, kama tulivyokuambia hapo awali, sisi ni ndugu zake. Na kiukweli tumefurahi kutambua na kujua kwamba Ansi anapatikana hapa, kwa sababu ni muda mrefu sana tumekuwa tunamtafuta ndugu yetu bila mafanikio. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Labda ningependa kuambia kwamba kwa wakati mwingine tutakuja pia kumwangalia. Yeah.
Ansi anaishi hapa ila ametoka toka asubuhi.
Basi mimi naomba niende, mtamalizana naye huyo mwenye nyumba. Niacha nisepe au?
Mama nyumba. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa wakati mwingine tutakuja kumwangalia ndugu yetu.
Ah, sawa.
Sawa.
Nani huyo gizani anatembea kimya kimya, macho juu ya mawindo. Mimi ndiye, mimi ndiye. Usiku umeshuka, taa zimeshalala, natembea kivulini, moyo wangu hala. Nafanya hesabu, napima kila sauti, baridi kwa ngozi, moto kwenye damu zangu uti. Na wajua wanafiki kwa salamu zao fupi, wale wanaotabasamu mioyo imejaa sumu. Nimekaa mbali, macho yangu juu ya lengo, ukisikia hatua nyuma, jua sina mchezo. Mimi ndiye the hunter, sionekani, nasikika tu. Nikikuja hakuna huna, hata ukikimbia nitakufuata tu. Mimi ndiye the hunter, niko karibu kuliko unavyodhani. Kwenye kelele na ukimya, ninakufuata hadi mwisho wa njia. Ah, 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 ah. Sizungumzi sana, nafanya vitendo. Kila siri mayoni ficha, mimi huyo na leo. Mtanisoma kwa macho, msinipime kwa tabasamu. Nimejenga ngozi ngumu, mlikuwa mnaita mwamba. Mnachora mipango mezani mkiwaza faida, mnasahau mnaangaliwa kila tone la woga.
Sikiliza ndugu yangu. Shida gani?
Najua unanisikiliza, ila leo sija kucheza na wewe kabisa. Sija kuimba taarabu hapa, nimekuja kuchukua kichwa chako.
Westi, una shida gani rafiki yangu?
Unaniuliza Ansi, nina shida gani? Sio? Nina shida gani? Yaani nataka kichwa chako tu mwanangu. Nataka ubongo wako tu ili nilizike mwanangu. Wewe unajikuta player, unajikuta chizi sio? Tunacheza sebene.
Lakini tulishaongea kuhusiana na mama, tutakupeleka sehemu salama.
Mama, unamzungumzia mama gani wewe? Yule mama anamtoa kafara, yule mama ambaye unaofanya mpaka sasa hivi kashakufa kapigwa visu kama mnyama. Usielezee habari za mama Ansi. Una bahati sana umboi. Yaani una bahati umecheza na jeje. Ila ipo siku utaingia katika mikono yangu. Fuck.